Mwisho ni suu dhann, kuwa na dhana mbaya. Wakati wote muumini mwenzako kuwa na rajaa na yeye, kama huwezi lolote, lakini usimbandike ambalo hujui kama analo. Kuna watu wana tabia za kunyamaza. Kule kunyamaza kwake sio kwamba ati pengine ni jeuri, hataki kukaa, ni umbile lake, lipokee hivyo hivyo. Kuna watu hufanya kheri kwa siri. Sasa yule tajiri yule bwana, wasema kwenye kijiji kulikuwa na matajiri wawili, mmoja auza nyama buchari, kila Ijumaa yuwagawanya nyama kwa maskini wote. Yule tajiri mwingine haonekani kutoa hata shilingi yake. Wakamsema jamaa mpaka siku ya kufa, hawengi hawakwenda kumzika. Sema alhamdulillah, maanake kila tukimwona twasikia dhiki, Allah amemuondosha. Siku ile alokufa ikifika Ijumaa hakuna nyama. Wakamwambia wataka kuiga yale ya yule bwana, umeshika nafasi yake, ameondoka, takuwa kama yeye, bakhili kama yeye. Kwa nini? Mbona hakuna nyama? Asema ule bwana kila alfajiri alikuwa akiniletea pesa niwagawie maskini nyama. Kumbe ile nyama yatoka kwa nani? Yule walokuwa wakimdhania ni mchoyo ni nani, yeye ndio huinunua ile nyama. Yule wanayesema kwamba ni mkarimu ndiye bakhili, na yule walomsema. Kwa hivyo acha suu dhanni, kwa sababu haya yote Allah tabaraka wa taala anaonyesha katika jamii yataharibu, yatavunja uhusiano mzuri, na mbele ya Allah yatakuwa ni yenye kutudha. Kwa hivyo tuepuke kila jambo katika mwezi huu. Jiangalie una sifa gani katika hizi: sifa ya kusengenya, sifa ya namima, kuchonganisha watu wagombane, sifa ya urongo, kila sifa mbaya, ili Ramadhani ikija, tumesema hakuna mkulima ataenda shambani wakati mvua imenyesha, bali atakwenda wakati wa jua kuweka maandalizi ili aweze kufaidika na mvua itakayokuja.